Profesa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa TAHLISO vile vile kulingana na katiba ya TAHLISO, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa wanafunzi wenye ara ndogo, Frank pamoja na mwenzako kutoka Zanzibar, viongozi wetu wa UVCCM, mwenyekiti Comrade Kawaida pamoja na katibu mkuu wa UVCCM ambaye nao alikuwa kiongozi wa TAHLISO, tunafurahi kuona hapa. Napenda kumtambua katibu wetu mkuu, hakutambulishwa la asimame kabisa, Dr. Francis Michael, na viongozi wote ambao mko hapa. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi naomba nitoe shukrani za dhati mno sana kwa kukubali ombi la viongozi wa wanafunzi na kutenga muda wako tena mwingi tu wa kukutana nao wote na kuwasikiliza. Mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi vile vile. Nilikuwa wakati huo huruhusiwi kuitwa rais. Nilikuwa naitwa mwenyekiti wa serikali, ikiitwa MUWATA wakati huo, Muungano wa Wanafunzi Tanzania. Naelewa ilivyokuwa vigumu wakati mwingine kupata fursa ya kukutana na viongozi. Ilikuwa shida kweli kweli, na sisi tukiwa MUWATA campus ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa namna mawasiliano yalivyokuwa shida kati yetu sisi na MUWATA Taifa, tulijitoa na ndio tulianzisha DARUSO sisi tukiwa chuo kikuu. Lakini leo hii tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye yuko tayari kukutana na viongozi wa wanafunzi na kutoka maeneo mbalimbali. Kwa kweli hilo ni swala la kushukuru sana Mheshimiwa Rais, na najua mawasiliano kama haya yanaweza asiondoe kero zote, lakini anatoa matumaini makubwa kwamba wanafunzi wanasikilizwa, yale yanaweza yakafanywa yanafanywa kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya elimu. Kwa hiyo nami nipige oye kidogo, maana ni mwanasiasa. Samia oye! Wanafunzi hivyo. Samia oye! Kuna mmoja alikuwa ananiambia hata Samia scholarship tuite Dr. Samia. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuwasikiliza. Nitajaribu kueleza baadhi ya changamoto walizozungumzia hapa, lakini mengi tutasubiri maelekezo yako na maagizo yako. Lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba niwashukuru vile vile viongozi wa wanafunzi. Mheshimiwa Rais, mwasikiliza walivyozungumza. Hawakuzungumza changamoto tu, wamezungumza na mafanikio ya serikali yetu, serikali unayoiongoza wewe, na ameeleza kwa ufasaha sana. Kwa maana hiyo, najua kwa sababu hii nadhani iko live na wanafunzi wengine watajua, pamoja na changamoto tulizonazo, yako mafanikio na tunaendelea kusonga mbele chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Na mimi nitapenda nitamke kidogo baadhi ya yale ambao waliyasema, niyafafanue, ambayo kwa kweli yalitokana maelekezo yako wewe Mheshimiwa Rais binafsi, sio ushauri wetu, sio kama taasisi, lakini wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo yako. Uliingia madarakani, haukupita muda ulitoa maagizo, na tuliambiwa tukiwa bungeni na waziri wa fedha kwamba mikopo ya elimu ya juu wakati ule ilikuwa kama walivyosema viongozi hapa, ilikuwa bilioni 464. Kati ya vitu vya kwanza kabisa ulivyoagiza, uliagiza moja, mikopo ya wanafunzi iongezwe kutoka bilioni 464 kwenda bilioni 570. Na Mheshimiwa Rais, hiyo ni nyongeza kubwa sana kupata kutokea tangu tuanze kutoa mikopo kwa wanafunzi. Na sasa hivi uliagiza to maintain intake ya mwaka kwanza isishuke, kwa sasa hivi mikopo imefika bilioni 654. Uliagiza wakati huo huo kwamba retention fees ilikuwa 6% nadhani, kwamba ifutwe kuondolea mzigo wale ambao wanatakiwa warudishe mikopo hii, na ulifuta penalty ya 10% kwa wanaotakiwa kurudisha mikopo ya wakati huu. Lakini ulituhimiza Mheshimiwa Rais tuongeze bidii kuhakikisha kwamba walionufaika na mikopo hii kweli wanarudisha mikopo hii. Ndio maana uliamua kuhakikisha kwamba unaondoa hii adha ya retention fees na penalty. Mimi ningependa wanafunzi wote walioko Tanzania wanaosikiliza watambue kwa kweli maamuzi haya ya rais wetu ambao uliyatoa mapema mno ulivyoingia ofisini, na wakati mambo ambayo anashughulika nayo ni mengi, ni chungu mzima.
Mpaka kukumbuka na wanafunzi wa vyuo vikuu na kuagiza haya yote ambayo yanatekelezwa. Tunakushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu, wakati tunaenda kwenye bajeti mwaka jana, kwenye bajeti ya mwaka huu uliagiza kwamba unataka kuona vijana wengi zaidi wanasoma masomo ya sayansi, wanasoma engineering, wanasoma tiba. Ukasema tutafute cream ya wale walio perform vizuri sana, tuhakikishe kwamba tunatenga fedha kuwapa scholarship ya serikali. Na kweli tulienda bungeni tukaliwasilisha na fedha zikapitishwa kwa masharti kama ulivyosema kwamba wanaofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi wakiwa form 6 ambao wanasubiri kwenda vyuo vikuu, ile cream ya juu kabisa wasomeshwe na serikali moja kwa moja, sio kwa mkopo, wanalipua kila kitu mpaka wamalize. Mheshimiwa Rais, wakati tunaweka mkakati wa kutekeleza, tulikaa sisi, Rais ametuagiza hili, kweli tukatenga fedha, ikapita bungeni vizuri, tukaanza kuweka vigezo namna ya kufanya. Basi akaibuka hoja kwamba sasa hamna scholarship ambayo haina jina dunia nzima. Kuna scholarship ilikuwa inatolewa Uingereza inaitwa Mwalimu Nyerere. Kuna scholarship zinaitwa Mandela, kuna scholarship inaitwa Museveni, tena Ulaya huko. Kwa nini scholarship hii isiitwe jina la aliyetupa maagizo ya kutoa fursa kwa wanafunzi wetu kusoma? Tukakubaliana kwamba tuiite Samia Scholarship. Sasa tatizo likawa kwamba wengine wakasema sasa unajua kutumia jina la rais kamuombe kibali. Likaletwa barua mezani kwangu ni saini nilete, nikatafakari nikasema akikataje? Sisi tukaamua tutaita scholarship Samia Scholarship, na watu wamefurahi sana Mheshimiwa Rais, na wale walionufaika na Samia Scholarship wako vyuoni sasa hivi. Tutakuletea taarifa ni wangapi na vigezo walivyochaguliwa, na tulikuomba na tutatafuta siku wakati masomo yanakwisha, wakati wa likizo, upate fursa kukaa nao, kwa sababu hii ya Samia Scholarship Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba ni wanafunzi takriban 640 wamepata scholarship hii. Sasa tunasikia mashuleni na tunaambiwa na walimu, wanafunzi wengi ambao wanaona wana uwezo wa kusoma vizuri zaidi wanataka kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu wanajua wakifanya vizuri sana watapunguzia mzigo wazazi wao wa kwenda kulipiwa au kutafuta mkopo. Kwa hiyo azma yako na azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuongeza uwekezaji katika sayansi na teknolojia imetimia kwa kutoa Samia Scholarship Mheshimiwa Rais. Na hawa masharti yake ni simple tu, ufanye vizuri sana na uhakikishe kwamba unavyoenda chuo kikuu unaenda kusoma sayansi, engineering ama elimu tiba. Kwa kweli hii imetusaidia sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu. Kama alivyosema Rais mwenye roho ndogo wataeliswa hapa, tuna scholarship vile vile zimetolewa kwa ajili ya wahadhiri wa chuo kikuu. Wakati wa kujadili mradi wa HEET uliagiza tuhakikishe kwamba tunajenga uwezo wa wahadhiri, kusomesha wahadhiri wengi zaidi, na uliagiza kwamba isiwe ni vyuo vikuu vya umma tu, lakini tuangalie hata vyuo vikuu vya binafsi. Kwa hiyo fedha zimetengwa kwa ajili ya kusomesha wahadhiri kwenda kusoma popote duniani, japokuwa tunajaribu kuangalia sehemu ambapo kuna elimu nzuri lakini gharama isiwe nyingi sana, ili kuhakikisha kwamba tunasomesha wengi zaidi. Na kuna dola milioni 1 kwa ajili ya kusomesha wahadhiri wanaofundisha katika vyuo vya watu binafsi, vyuo vya sekta binafsi na shughuli binafsi. Na Mheshimiwa Rais, kwa kweli sekta binafsi wanatushukuru sana. Wakati mwingine wanatupongeza sisi na tunawaambia muangalie mwelekeo wa rais wetu, anataka sekta binafsi ishamiri hapa nchini na anataka hata uwekezaji katika elimu uendelee, na ndio maana maagizo yalikuwa kwamba fedha za scholarship lazima tuweke, tu dedicate amount fulani kwa ajili ya vyuo vikuu binafsi kwa ajili ya wale wanaoenda kusoma nje. Mheshimiwa Rais, nikiendelea kueleza mambo ya elimu hapa kuanzia shule shikizi ambayo ni record sasa hivi tulijenga shule shikizi 3000 hapa nchini, na kwa wasiojua shule shikizi ni pale mahali ambapo kuna kaumbali kidogo kwenda kwenye shule kwa mfano ya primary. Na tunajua darasa la kwanza watoto bado ni wadogo sana. Kwa hiyo kwa maelekezo ya rais wetu ni kwamba kama kuna eneo kuna settlement, hasa watu wanaohamahama, ijengwe shule pale ili wale ambao bado umri wao ni mdogo sana kutembea ule umbali wa kwenda shuleni wahakikishe kwanza wanaanza kupata elimu mpaka watakapohama tena kurudi katika maeneo ya kusoma. Hizo tumejenga zaidi ya shule 3000 sasa hivi Tanzania nzima. Mimi sikumbuki katika historia ya nchi yetu wakati ambapo tumewekeza kiasi hicho kwa hawa watoto wadogo ambao wanatakiwa kwenda shule. Lakini labda niseme jingine, Mheshimiwa Rais, katika upande huu wa uwekezaji katika elimu, ukiacha kuondoa ada ambayo umehakikisha kwamba sasa hivi mpaka form 6 na ulituagiza kwamba hata ada ya mitihani tuiondoe. Jambo moja ambalo umelishikilia sana Mheshimiwa Rais na ningependa lifahamike ni kusisitiza sana elimu jumuishi. Unakumbuka ulikuja kututembelea pale Benjamin Mkapa Na ujenzi wa shule jumuishi unaendelea. Juzi nilikuwa Lukuledi kule kusini Masasi kwenda kuangalia jengo zuri sana kuhakikisha kwamba tunawachanganya watoto wote wenye changamoto za aina mbalimbali, physical challenges na kadhalika, wasome na wanafunzi wengine ili wajisikie ni wanafunzi wa kawaida. Umekuwa ukilifuatilia sana jambo hili Mheshimiwa Rais. Tunajenga nyingine, tumejenga kamisha nyingine Arusha, nyingine inakamilika Geita, na sasa hivi msukumo wetu ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo yako ili kila Mtanzania bila kujali alizaliwa na changamoto ya namna gani aweze kunufaika na elimu hii ambayo umetuagiza tuitekeleze. Nitaongeza mambo mengine mawili Mheshimiwa Rais kabla kuzungumza changamoto. Nalo hili kwa kweli ni landmark. Uliagiza kwamba sasa hivi wilaya yoyote ambayo haina chuo cha VETA cha serikali tuhakikishe tunajenga. Mwanzoni tukapata shida sana kwa sababu hakuna mbunge hapa Tanzania ambaye anatoka wilaya ambayo haina VETA ambaye alikuwa hakai mlangoni mwetu kupiga hodi kila siku tuhakikishe tunajenga. Tukarudi tukaeleza changamoto hii na ukasema kama ndio hivyo jengeni kwenye wilaya zote kwa mkupuo. Kwa hiyo kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tumekamilisha taratibu zote. Nadhani Ijumaa tunafungua nani za mwisho kabisa za makandarasi kabla hatujaanza ujenzi wa vyuo 64 katika wilaya 64 za Tanzania ambazo hazina vyuo vya VETA kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Pamoja na kile chuo cha mkoa ambao hauna chuo cha VETA cha mkoa wa Songwe. Kwa hiyo ujenzi wa vyuo 65 unaanza kwa mkupuo. Sasa hii ni kazi kubwa. Watu wana matumaini makubwa sana. Ni kazi kubwa. Mimi na katibu mkuu kila siku tunafanya vikao kuhakikisha kwamba usimamizi utaenda vizuri. Lakini tutaomba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya washiriki sana katika usimamizi kama ambavyo tulijifunza wakati wa kujenga, wakati tulivyochukua mkopo wa bei nafuu sana kwa ajili ya madhara ya uviko. Viongozi wetu walitusaidia sana, kwa hiyo tutaomba na wenyewe watusaidie ili kutuma salamu maeneo yote ambayo ujenzi unaanza. Mheshimiwa Rais, tutakuomba uflag off hizi juhudi. Sisi nadhani wiki hii inayokuja mwishoni tutakuwa na picha kamili ni sehemu gani tutahitaji mkandarasi, sehemu gani tutatumia force account. Tutakuandikia Mheshimiwa Rais na tutakuomba wewe mwenyewe utangaze mbiu hiyo ya ujenzi ili viongozi wote kuanzia taifa mpaka huko kwenye halmashauri wajue ujenzi huu ni wetu sote, usimamiwe vizuri, ili tukitumia fedha tulizopata mwaka huu tukiingia mwakani tuhakikishe kwamba tunalikamilisha jambo hili kwa mkupuo kwa wakati mmoja. Na mimi kwa kweli nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, utakumbukwa kwa mambo mengi sana, ni mapema sana kwenye uongozi wako, lakini kwenye hili sidhani kama kuna mtu atakusahau, kwa sababu wazazi wote wanalia watoto wao kupata fursa ya kusoma wanapomaliza shule, hasa kupata kile ambacho Wazanzibari wanakisema, nadhani more accurately, kwamba mafunzo ya elimu amali. Sisi tunasema mafunzo ya ufundi stadi, watu wakisikia neno ufundi wanadhani lazima ni karakana, kwenda kushika nyundo na kadhalika. La pili ambalo ningependa niliseme Mheshimiwa Rais, na limesemwa hapa lakini napenda niliseme tena, ni maamuzi yako na ni ya kwako mwenyewe Mheshimiwa Rais. Na kuna wakati kila mtu anasema, nakumbuka tuliongea na Vice Chancellor mmoja akasema sasa tumeshaanza ujenzi tunafanyaje? Ulivyoagiza kwamba tafutwe mkopo wa bei nafuu kabisa kwa ajili ya kuendeleza elimu ya juu. Baadaye ukasema lakini tupeleke campus katika maeneo ambayo hayana campus ya elimu ya juu. Mikoa yote ina open university. Wewe ulisema nataka kule ambapo hawana campus tuwe na campus, kwa sababu usafiri, changamoto, wakati mwingine wazazi wangependa watoto wao wasome maeneo ambayo wanaweza kawaona, lakini Watanzania wengine wao wana fursa ya kutembelea mkoa wowote kwenda kujipatia elimu ya juu. Na kama alivyosema kiongozi wa TAHLISO, ujenzi, mipango inakamilika sasa hivi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Ukianza shughuli nyingine ambazo leo umezisikia Mheshimiwa Rais, kwa mfano chuo chetu cha ufundi Mbeya, wamekueleza wenyewe mambo yalivyo mazuri kule, ameshaendelea. Lakini ujenzi kamili, kamili wa campus hizi tunajua mwezi wa 5 tutakuwa tumeshaanza katika mikoa 14. Sasa changamoto kubwa iliyopo Mheshimiwa Rais ni kwamba mikoa iliyobaki kila siku wanatupigia. Juzi alinipigia mkuu wa mkoa wa Njombe na akanipigia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Njombe kusema mbona Njombe imeachwa. Mimi nikasema tutengeni eneo liwekeni hapo, sisi tuko na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, huko mbele ya safari hatutakosa cha kufanya. Vile vile wenzetu wa Mtwara na wenyewe wamenishikia bango, wanasema mbona mmepeleka kila mahali. Lakini kwa kweli najua chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, hii azma yako ya kupeleka hizi kampasi katika mikoa kama Kigoma, kama Kagera, kama Singida, kama Tanga, kama Ruvuma, na Tabora na sehemu zote hizi, Umepokelewa vizuri sana na kila tunapoenda kwa kweli Mheshimiwa Rais unapongezwa sana kwa uamuzi huu. Tunakushukuru sana kwa kulikipa kipaumbele elimu ya hapa nchini Mheshimiwa Rais. Na mimi kama waziri ulioniteua kusimamia sekta ya elimu najivunia sana. Kwa najua kila waziri anajivunia kwa sababu kila mahali umefanya makubwa. Mimi najivunia sana kwamba katika sekta ya elimu naona umetupendelea, umetupa kipaumbele sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais, kuhusu changamoto hizi ambazo zimesemwa hapa, sitoweza kuzungumzia zote, lakini nyingine ni operational. Kwanza naomba kukuahidi kwamba tutaongeza engagement na uongozi huu wa wanafunzi, na kama ulivyoona wanawasilisha hoja zao vizuri kwa mantiki kubwa, ili kuhakikisha kwamba mambo mengi tunayatatua hata kabla hajafika kwako. Mimi nimekutana nao mara moja na niliwaambia, nilifurahi sana wanavyowasilisha hoja, na wanafunzi wajue viongozi wa TAHLISO kwa kweli wanawapigania kweli kweli, hawapayuki, wanaongea kwa staha, lakini wanalinda maslahi ya wanafunzi. Sasa sisi kuanzia wizarani kwenda chini, na wakuu wa taasisi zetu wako hapa, ma vice chancellor watakuwa wananisikia, ma principal na marekta wote, kwamba wote tuna wajibu kuhakikisha kwamba yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tunayamaliza, ili watakapokuwa wanakuja kukutana na Mheshimiwa Rais waje na machache ambayo ni makubwa ametushinda, au waje tu kunywa chai na rais wao na kufurahi na kumpongeza, lakini kazi hiyo sisi tuwe tumeshaimaliza. Na kwa kuanzia huko tu tayari Mheshimiwa Rais tumeteua mjumbe na kupitia kwa uongozi wa TAHLISO kwenye bodi ya mikopo, mjumbe mmoja anatoka TAHLISO kwa sababu sheria inaruhusu hivyo, ni Katibu Sanga aliyezungumza hapa, nadhani yuko hapa, ambaye atakaa kwenye bodi ya mikopo. Tumeangalia upande wa TCU, sheria hairuhusu kumuingiza hawa wanafunzi katika eneo hilo, lakini na wenyewe wamesema wako tayari kuingiza mwanafunzi katika baadhi ya hizo kamati zao kwa ajili ya kufanya kazi na kutoa ushauri, ili hizi engagement zitatue changamoto kama ulivyozisikia Mheshimiwa Rais. Tutafanya hivyo hivyo kwa NACTVET, kwa sababu umesikia mwenyewe kwamba baadhi ya shughuli zinasimamiwa na NACTVET, na wakati huo TCU kuna wakati mwingine wanafunzi wanahisi kuna changamoto, na sisi kuwaweka wanafunzi katika baadhi ya kamati zao kutatusaidia kupunguza hizo changamoto na kadhalika. Tutakuwa na mkutano karibuni kati ya TCU na NACTVET kwa zile changamoto chache chache ambazo zimebaki, kwa sababu Mheshimiwa Rais, vyuo vikuu vinasajiliwa chini ya TCU, lakini tungependa kwa maelekezo yako kama ulivyosema, kama wanaweza katoa diploma ambayo inatoa mambo ambayo ni elimu, ufundi stadi, waweze kufanya vile, lakini ufundi stadi unasimamiwa na NACTVET. Sasa chuo kikuu hicho hicho kinakuwa kina mamlaka mbili za kuzisimamia. Sioni kama ni tatizo. Kazi yetu ni kuimarisha uratibu ili hayo yote yafanyike. Na jana tulikuwa na baadhi ya ma vice chancellor wakatueleza chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, na ni kampasi yao ya mining hapa Dodoma, wanawafundisha watu ufundi stadi na wale wanatambuliwa na NACTVET na wanapata vyeti kabla hawajamaliza. Akisoma mwaka wa kwanza, akimaliza level fulani ya ufundi anapata cheti pale pale. Akienda mwaka wa pili anapata cheti cha NACTVET, alafu anapohitimu anapata cheti cha kamili. Tutahakikisha kwamba tunaimarisha hiyo Mheshimiwa Rais. Kama alivyosema kiongozi wa TAHLISO, tumetenga ofisi kwa kusaidia na katibu mkuu kwa ajili yao, na tunaamini majengo yetu ya Mtumba atakapokamilika tutaangalia space nzuri na kubwa zaidi ya kuwasaidia. Wamekuomba na mambo mengine ya stationery na kadhalika, lakini sisi tayari maelekezo yako ni amri, tutayapokea na kuyatekeleza Mheshimiwa Rais. Kuhusu swala la vyuo vya kati vya elimu vinavyotoa mambo ya afya, Mheshimiwa Rais, mimi ningependa tu niwaombe viongozi, nyie wote hapa ni viongozi. Swala la afya ni muhimu sana kwa sababu unaenda kumhudumia binadamu na hatutaki kufanya makosa. Sasa kama kuna changamoto ya uratibu, mimi najua kabisa Mheshimiwa Ummy Mwalimu ni msikivu na tutafanya naye kazi kwa pamoja. Tutapenda tuendelee kufanya kazi na Wizara ya Afya kwa sababu ya unyeti na umuhimu wa huduma ya afya. Lakini yako mambo ambayo naamini tunaweza tukayatatua bila kusema kwamba tuondoe shughuli zote hivi vyuo viondoke, labda Wizara ya Afya vije kwenye Wizara ya Elimu, au tuviondoe Wizara ya Elimu chini ya NACTVET tuvipeleke Wizara ya Afya. Naamini tuna rais mmoja kwenye nchi hii, serikali moja, sisi mawaziri na hizi wizara tutaongeza juhudi. Kwa hiyo sisi tutapanga mkutano, Mheshimiwa Rais na mwenzangu, alafu tutajaribu kuunda na katibu mkuu yuko hapa, tuone hizi changamoto tunazitatua vipi, na naombeni sana tuliache mfumo wake wa kitaasisi tuache vile vile. Tunahitaji sana Medical Council watu guide kuhakikisha kwamba elimu yetu tunaitoa kwa kweli inafikia standards, lakini na sisi tunajua kero mnazozipata tutaendelea kuzitoa, sidhani kama hii itakuwa shida. Kuhusu wanaocheleweshwa mikopo, nadhani bado yuko hapa, tutakaa Mheshimiwa Rais Kwa sababu siamini kama ni swala ambalo litatushinda. Napenda kuhakikisha kwamba hatupati tatizo kupata fedha kutoka hazina. Najua ni mambo ya mifumo na taarifa, lakini tutakaa na bodi ya mikopo kuhakikisha kwamba tunaongeza kwa hao ambao wanakosa. Lakini napenda niseme ukweli ni kwamba efficiency imeongezeka sana Mheshimiwa Rais. Hapo nyuma kulikuwa na changamoto kubwa sana, lakini kwa miaka kadhaa tumekuwa tukiimprove mwaka hadi mwaka, lakini changamoto iliyopo imetajwa, tutaenda tutakalia, tutaifanya kazi. Jingine ambalo ni la maelekezo na tushaliandikia na madhali limesemwa mbele ya Rais hapa, naamini wale wakuu wa vyuo watanisikia kwa sababu na sisi bado tuna rungu. Wakati ada inalipwa vyuoni, tuition fees na kila kitu, kuna fedha inatamkwa kabisa ni earmarked kwa ajili ya students organization. Ni kweli kuna vyuo vingine vimekuwa vikitaka kuitumia ile hela. Zile hela lazima ziingie kwenye mfuko mkuu wa chuo, sahihi kabisa, na lazima students organization zitumie kwa kutumia taratibu za fedha. Na mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi, najua unaandika barua, unaeleza unatumiaje, lakini zile hela zote zinatumiwa tu na shughuli ya students organization. Tulishapeleka maelekezo Mheshimiwa Rais, tutafuatilia na hili. Naombeni ma vice chancellor, mtakuwa mnanisikia, ma principal, ma rector na kadhalika, kwamba limetamkwa mbele ya Rais, tunaomba tusimwangushe kwenye hilo. Fedha zote ambazo ni earmarked for students organization zikiwa kwenye vyuo vyetu ziwe earmarked, zisitumiwe kwa shughuli nyingine yoyote isipokuwa students organization. Kama itaondoa tatizo la fedha, sina uhakika lote, lakini walau litatupeleka mbali sana katika kuendesha shughuli za wanafunzi. Mheshimiwa Rais, kingine ambacho kimesemwa hapa ni kuhusu vigezo vya kutoa mikopo. Kwa kweli taarifa ambazo zinatumika na kwa mfumo wetu na jinsi ambavyo tunaendelea kutengeneza mifumo, kwa mfano census iliyofanyika sasa hivi, household budget survey zinazofanyika na utoaji wa vitambulisho vya NIDA, taarifa ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kutoa mikopo kwenye wenye mahitaji zaidi si nyingi kama ambavyo tungependa. Kwa hiyo ni kweli Mheshimiwa Rais, moja ya taarifa inayotumika ni kwamba kama umesoma shule binafsi, na shule nyingi binafsi, sio nyingi, kuna shule binafsi ambazo ada yake ni kubwa kuliko fedha zote unazoweza kutumia kumsomesha mtoto chuo kikuu cha umma kwa miaka mitatu. Ada yake kwa mwaka mmoja inaweza kuwa kubwa kuliko kumsomesha mtoto kwa miaka mitatu katika chuo chetu. Sasa kigezo kinachotumika ni kuangalia wewe ulisoma wapi. Ulisoma shule binafsi ambayo unalipia hela nyingi, basi bodi inaona kwamba huyu ana uwezo, maanake ameweza kwenda shule binafsi. Kwa asilimia kubwa ni ukweli. Lakini changamoto inatokea pale ambapo mtu amejitolea kumsomesha mtoto kwa sababu ana uwezo mkubwa kwenye familia ambayo haina uwezo. Labda mjomba akasema au jirani anasema, huyu mtoto anavyosoma vizuri mimi nitamsomesha, akifika form 6 mzazi uendelee naye. Anampeleka private, akifika form 6 yule anajitoa, akienda bodi ya mikopo anaambiwa ulisoma private, huwezi kupata mkopo kwa sababu umesoma katika shule ambayo ni ya ghali. Mheshimiwa Rais, tuliunda kamati inafanya kazi, naamini italeta ripoti karibuni kuangalia allocation ya mikopo. Na moja kati ya hadidu za rejea ni kuangalia ni vigezo vipi zaidi tunaweza tukavitumia kuhakikisha kwamba wakati tunapotoa mikopo tunaweza kuwapata wale ambao kwa kweli ndio ni walengwa, ili wale ambao ni walengwa waweze kupata mikopo. Tutaona taarifa yao na kulifanyia kazi Mheshimiwa Rais, lakini naomba tu wote, hata viongozi wa wanafunzi, muelewe changamoto hiyo. Ukiambiwa ugawe hizi fedha zinaongezeka kila siku, lakini na mahitaji yanaongezeka kila siku. Mheshimiwa Rais, hayo ni baadhi ya mambo mengine tu. Mengine unajua tuliyasikia, tutayabeba, lakini kwa sasa hivi naamini wana hamu sana kukusikiliza wewe Mheshimiwa Rais. Sisi tutasikiliza maelekezo yako na tuko tayari kuyatekeleza Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa kunisikiliza.